Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ibadallah, ahbab rasulillah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaishi katika kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husaini sana 61, nukta ambayo tunayo mawqifu an-nas min qatl al-Husaini. Tunaangalia na kusoma kustadi misimamo waliokuwa nayo watu waliojenga watu baada ya kuliwa imam, kiongozi, sahaba, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda. Katika darsa iliyopita tulianza kuangalia utangulizi mchache katika maudhui hii, namna ambavyo mwandishi alileta ubaya na uharamu wa watu kuomboleza. Maombolezo yalikuwa nje ya sheria ya Kiislamu. Jambo hili ni wazi kwamba mtu anayekuwa na mazingira haya huwa anakosa imani kwa Allah, hamuamini Allah au anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, na hii ni dhambi kubwa sana, kwa ina adhabu yake ni kali sana. Kwa tukataja nukta mbili katika misimamo miwili katika misimamo mitatu ambayo watu wanayo. Kwa hiyo leo kuiunga maudhui yetu, tutaanzia tena kuangalia msimamo wa watu wa mwanzo na msimamo wa pili na hatimaye kumalizia msimamo wa tatu na dokezo ambalo ameliweka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah baada ya kuuliwa kwa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, ambao ni muhimu sana. Anasema mawqifu an-nasi min qatl al-Husaini. An-nasu fi qatl al-Husaini ala thalathi tawaif. Watu kwa tukio la kuuliwa sahaba huyu mjukuu huyu Mtume salama al-Husain radhiyallahu ta'ala anhu warda, basi wamegawika katika makundi makuu matatu. At-taifatul ula, kundi la mwanzo, yarauna, wanaona ana al-Husaina kutila bihaqqin, ameuliwa kwa haki, wa annahu kana kharijan ala al-imami, na yeye alikuwa ni khariji, kwa maana ni khawarij, ametoka kutomtii imamu akamwacha imamu peke yake. Wa arada an yashuka aswa almuslimina, na akakusudia kuibomoa na kuivunja kabisa ile umoja na ile bakora ya pamoja, ule umoja wa Waislamu. Waqalu, wakasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hoja yetu sisi kwa hili ni kauli ya Mtume aliposema, man jaakum wa amrukum ala rajulin wahid atakayekujieni na nyinyi jambo lenu lipo kwa mtu mmoja, yuridu an yufarrika jamaatakum, anakusudia kutenganisha umoja wenu, faqtuluhu kainan man kana, muweni yeyote awaye. Walhusainu arada an yufarrika jamaata almuslimina warrasul sallallahu alayhi wasallam qala kainan man kana. Na Husaini hapa alikusudia kufarikisha umoja wa Uislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kainan man kana. Hapazingatiwi cheo alichokuwa nacho, daraja kwa nayo, muhimu kwamba yeye amekuja kwa misingi hiyo. Uktuluhu, muweni, fakana katuluhu sahiha, kuwa kuliwa kwake ni sahihi kwa sababu yeye ameingia katika hadithi hii. Wanasema wa hadha qaulu nasiba, na hii ni kauli ya ahlu nasiba. Nasiba ni wale wote ambao wameitwa nasiba kwa sababu wametengeneza uhasama na uadui kwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda na watu wa nyumbani kwake, ndio wameipewa jina hilo na nasiba. Alladhina ambao yubghidhuna al-Husaina ibn Ali, yubghidhuna al-Husaina ibn Ali, wanamchukia sana Husain ibn Ali radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wa an abihi, na pia wanamchukia sana baba yake al-Husain, yani Sayyidina Ali. Kwa hiyo hoja ni hiyo na kauli yao ni hiyo. At-taifatu thania, kundi la pili, qalu, wamesema huwa al-imamu alladhi tajibu ta'atu, yeye ndio imamu kiongozi ambaye inafaa kutiwa kwake. Wa kana yajibu an yusallama ilayhi al-amru, na ilikuwa ni wajibu mamlaka apewe yeye ya kusimamia utawala wa Kiislamu. Wa huwa qawlu Shia, hii ni kauli ya Shia. Vitu viwili mwanadamu akiwa navyo vitamtoa katika usahihi: chukio la kwa mtu kupita kiasi, lakini ni mapenzi kwa mtu kupita kiasi. Ukimchukia mtu kupita kiasi utakosa uadilifu. Ukimpenda mtu kupita kiasi basi pia utakosa uadilifu. Anasema mshairi, wabghidh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibaka hauna ma wahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka hauna ma. Mchukie hasimu wako kwa kiwango maalum, kwa wastani, kwani iko siku anaweza kuwa ni kipenzi chako huyo. Lakini ukipitiliza kwenye kumchukia utakuja kujuta baadaye. Na mpende kipenzi chako unayempenda kwa kiwango cha wastani, huenda iko siku huyo kipenzi chako akaja kuwa ni adui yako mkubwa sana. Kwa wastani huu ndio unatakiwa kuwepo. Kinyume chake manake ukipenda sana utaharibu, utakuwa mwadilifu; ukichukia sana hutakuwa mwadilifu. Kwa hivyo kauli ya watu wa mwanzo, pamoja na kwamba ameikamata hoja, lakini amesahau upande mwingine. Lakini kilichomsukuma zaidi ni hisia za chuki aliyokuwa nayo kwake na kwa jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo akajenga mtazamo wao. Na mwingine akasema hapana, huyu alikuwa ni kiongozi, anafaa kufuatwa na kutiwa na mamlaka pia yeye. Mapenzi makubwa yalikuwa upande wake makubwa kiasi ambacho amefikia kuwa na maamuzi hayo, wakati ukitazama taratibu na sheria bado hazikubaliana na yeye. Hilo ni makundi mawili. Sasa nakuja kundi la tatu, na kundi hili Waislamu ndo kundi ambalo limesimama katika ile tawassut katika umma huu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas. At-taifatu thalitha, kundi la tatu, wa hum ahlu sunna wal jamaa. Hawa ni ahlu sunna wal jamaa ambao wamejitahidi, si kwamba hakuna kasoro, la, lakini wamejitahidi kutokutii nafsi zao, kuhukumu mambo kwa sababu ya chuki, kuhukumu mambo kwa sababu ya mapenzi makubwa sana. Penda, chukia, lakini sheria iko pale pale. Kwa hiyo hawa ni ahlu sunna wal jamaa ambao wamejitahidi sana kufuata maelekezo, lakini kulinda maslahi makubwa ya umma huu Kwa kufuata mwenendo wa wema ambao walikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa qalu, wamesema kutila madhuluman, Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, ameuliwa kwa dhulma, hakuuliwa kwa haki, ameuliwa kwa dhulma. Walam yakun mutawalliyan lil amri, hakuwa yeye amekuwa na hatamu ya kwamba jambo lile, kwamba yeye analitaka jambo lile, yeye anataka mamlaka. Ay lam yakun imaman, yeye hakuwa kiongozi, hakuwa imamu. Wala qutila kharijiyan radhiyallahu ta'ala anhu warda, hakufa eti kwa sababu, hakuuliwa eti kwa sababu ni kharij, yani khawariji, ametoka katika kumtii kiongozi, kaacha, kaasi. Bal qutila madhuluman, bali yeye ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Anasema al-Hasan wal-Husayn, Hasani na Husain, sayyida, hawa ni mabwana wa vijana wa peponi. Hadithi hii ni hadithi sahihi, akhrajahu Tirmidhi fi al-Jami, kitabu al-Manaqib, bab manaqib al-Hasan al-Husain, hadithi nambari hiyo ni hadithi sahihi, nambari yake 796. Haya maneno ameyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Hasan al-Husain sayyida shababi, ni mabwana wawili wa vijana wa peponi, yani watu wa peponi, basi hawa ndio saidi wao, wakuu wao. Kwa hivyo kwa hoja hii hatuwezi kukaa na nyinyi mnaosema ameuliwa kwa haki. Ina maana mtu kama akauliwa kwa haki, ina maana ni muasi, hawezi kuwa ni mtu wa peponi. Kwa hilo linakataliwa. Ama dai la pili ambalo wao wamelidai kwamba wamekanukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema man jaakum wa amrukum ala rajulin wahid yuridu an yufarrika jama'atakum faqtuluhu kainan man kana, na kwamba Husaini alikusudia kwenda kuvuruga ule umoja, kukataa. Anasema wadhalika annahu arada arrujua au dhahaba ila Yazida fi Sham, hivyo hakuwa miongoni mwa hao kwa mujibu wa hadithi hiyo, kwani yeye Al-Husaini alikusudia kurejea au kwenda kwa Yazidi katika Sham, walakinnahum, lakini wao manauhu, walimzuia hata yastasira libni Ziyadi, eti lazima awe teka, atekwe au chini, atekwe au ni asir kwa Ibn Ziyadi. Aliwaambia mambo matatu waliokhairisha. Katika ya matatu, ima niacheni mimi niende kwa Yazidi Sham nikaweke mkono pale kwake Yazidi. Na rai ikawa imekubaliwa, lakini fitna ikatoka. Hatimaye mashauri yakabadilika, akasema hapana, huyu lazima awe chini yako, awe ni teka wewe, awe chini yako, umteke huyu. Kinyume chake hakuna usalama, huyu asikudanganye huyu, hakuna salama, akiondoka hapa balaa. Fitna hiyo ikakubalika, hatimaye huyu bwana akauliwa, na hakuwa na shabaha kwamba yeye apambane na wale. Ukiangalia yeye ana wadogo wengi, jeshi halilingani kabisa, hana silaha. Sasa vipi atapambana na nyinyi katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo inajibiwa katika mazingira hayo na hali hiyo iliyokuwepo. Hakwenda kule kwa malengo hayo, na tumesoma huko nyuma, tumeona alivyoingia Al-Hussein pamoja na fitna yote iliyoenezwa, lakini bado hakuwa na mazingira hayo ambayo yametengenezwa. Lakini wao walitengeneza makusudi, na walipoona watu wanamuunga mkono wakawanunua, alimradi mambo yakapita sivyo ndivyo, hatimaye fitna ikatengenezwa, bwana akauliwa.
Kwa hiyo kauli hii haiungi mkono kauli ya mwanzo kwamba ameuliwa kwa dhulma na alikusudia kuvunja na kuvuruga umoja wa Uislamu, la. Wala haiungi mkono kauli ya pili kwamba hapana, yeye alistahili kuwa kiongozi, apewe yeye. Si kweli, kwa sababu Uislamu una utaratibu. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, umeweka vigezo vya kumchagua nani kiongozi. Kwa taratibu zimewekwa. Anaweza kiongozi aliyepita akatoa ushauri, lakini hawezi kulazimisha. Mimi kwa muda niliokaa madarakani kukuongozeni na nimekuwa karibu na mtu fulani, huyu anafaa kwenu nyinyi, tazameni. Au akahusia baadhi ya watu katika hawa, angalieni atakayekufaeni, mchagueni, kama ilivyopita kwa waliotangulia hapo nyuma. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kulikuwa kuna isharati tu kwa Mtume salama, na watu kwa ishara zile wakapitia mle mle wakamchagua. Na yeye kabla ya kuondoka kwake madarakani alitoa maneno akahusia, nafasi hii naona Omar anastahili zaidi kupewa, angalieni na mimi ndo ninavyoona. Ndio akatoa maandishi akahusia Omar achukue nafasi, na watu wakaamini hilo, basi wakamvoti akachukua. Na Omar alipoondoka akaacha watu sita katika hao, chagueni nani atafanya, mchagueni. Sasa watu wote wamekwenda kwa misingi hii. Sasa leo useme kwamba huyu ndo wamenyang'anywa uongozi, ilipaswa apewe yeye, kwa hiyo alifaa kwa kiongozi kaporo kwa mazingira gani? Kwa hivyo kauli ya tatu, na ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi, hakuuliwa kwa haki, bali ameuliwa kwa dhulma, na yeye hakuwa kiongozi wala hakuwa yeye anataka kutoka kuchukua mamlaka ili atolewe, bali alikuwa katika kutaka insafu na uadilifu zaidi katika jamii yake. Na Mtume salama ametoa kauli kwamba huyu amekufa lakini katika watu wa peponi, aliposema Al-Hasan al-Husainu sayyida shababi ahli janna. Na yeye alivyokwenda kule katika proposal zake, moja, niachieni nirejee kwa Yazidi niende nikaweke mkono kwake, lakini walimzuia, hawakumpa nafasi. Hatimaye pakatokezea alitokezea, akaweza kuuliwa. Kwa hiyo kauli ya tatu ni kauli yenye nguvu zaidi ya kwamba ameuliwa kwa dhulma, na wala yeye hakuwa kiongozi na wala hakuwa ni khawarij, bali yeye aliomba hasa arejee kwa Yazidi ili kuyamaliza mambo haya sahihi zaidi, ikiwa akakataa. Mwisho wa siku akamua. Kwa hiyo ikawa wamemsindikiza, wamempa tiketi ya kwenda peponi kama alivyotabiri na kubashiri Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno anayezungumza kwa tukio hili. Anasema bid'atani muhdathatani, bid'a mbili ambazo zimezushwa baada ya kuuliwa kwa Al-Hasan Al-Husaini. Anasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, baada maktal al-Husaini, baada ya kuuliwa kwa Husaini, ahdatha an-nasu bid'ataini, watu wamezusha bid'a mbili. Al-ula, bid'a ya kwanza, bid'atul huzni wan-nuhi yawma Ashura, ni uzushi wa huzuni na maombolezo mabaya yenye shirki, yauma Ashura, siku ya Ashura, min latmin, watu wanajipiga vibao sana, wasurahi, na watu kupiga kelele sana, walbukai, na kulia, walatashi, na watu siku hiyo wana hawanywi maji, wanakaa na kiu, wa inshadi almarathi, na wana tenzi ambazo wamezitengeneza ambazo wanaziimba zinazoonesha kuleta huzuni kwa kumhuzunikia Husaini, yani abiati maalum zenye huzuni ndani yake, kufa kwa Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda. Kuna kauli ambayo wanasema siku ile Ya Ashura, ya Shiati in sharibtum adhba ma'in fadhkurun. Wanasema neno yake akasema al-Husaini, enyi wafuasi wangu Shia. Sasa jiulize, Husaini wapi kaunda kundi la Shia? Shia wamekuja baadaye. Kwa nasema enyi Shia, enyi watu, enyi Shia wenzangu, enyi wenzangu, mtakapokuwa mnakunywa maji mazuri matamu, basi nikumbukeni mimi, kwani mimi nimenyimwa maji haya nikafa. Kwa na wao kufuata hili wafe kama alivyokufa yeye kwa kukosa maji, na wao siku hiyo hawanywi maji kabisa. Kwa hiyo ni uzushi waliouzusha na wanaofanya. Anasema wama yufdhi ilai dhalika min sabbi salafi, na siku hiyo ndo hupelekea kuwatukana wema waliotangulia, wala natim, na kuwalani, wa idkhal man la dhanba lahu, na kuwaingiza wasiokuwa na dhambi katika jambo hilo. Maadhawi dhunubi, na wanaoingiza na wale wenye dhambi, na wao wakotia kati ya wanadhambi wanaotia kwenye wale wenye dhambi. Hata yusabba sabiquna alawwalun, mpaka wema waliotangulia wanatukanwa katika siku hiyo. Siku hiyo katika watu ambao wanaotukanwa sana kupita kiasi hakuna kama Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, anatukanwa sana Umar, Aisha, kweli kweli. Sasa watu wanafanya bala hilo siku hiyo. Watuqra'u akhbaru masra'ihi, na usomwa taarifa za kule kunyongwa kwake, kuuliwa kwake Husaini, alati ambazo kathirun minha kadhibun, nyingi ni uongo, usomwa katika siku hiyo. Wakana qasdu man sanna dhalika fatha babi alfitna walfurqa baina alumma, wa illa fama ma'na an tuada hadhihi dhikra fi kulli amin maisalati dami wa ta'dhimi almadhi wa ta'alluqi bihi wal ittisaq bil quburi. Anasema wakana qasdu man sanna dhalika, na imekuwa kusudio la atakayeweka mwendo huo, fatha babi alfitna, anafungua mlango wa fitna, walfurqa baina al-umma, na kuwatenganisha watu katika jamii, katika umma. Wa illa, na kama sivyo, fama maana an tuada hadhi dhikra, kwa nini sasa tukio hili limekuwa likijirejeshwa kila mwaka? Hakuna maana ya kurejea tukio hili fi kulli amin, kila mwaka, maa isalati dimai, pamoja na kumwaga damu, wa ta'dhimi almadhi, na watu kuanza kuleta tukuza kwa mambo yaliyopita, kuyafanya kuwa makubwa wakati hakuna haja hiyo. Wa taalluq bihi, na mambo hayo kugandamana nayo kweli kweli, hasa huwezi kuliacha, ni kosa kubwa, kosa la jinai, ni kinyume na itikadi. Kwa watu wanaosema sisi Shia, iwapite siku hii bila kuyafanya haya ni kosa kubwa, ni umekwenda kinyume na itikadi. Katika itikadi za Kishia kwamba ili uwe Shia lazima uliunge mkono hili, ukishindwa kulifanya hili ni vigumu sana. Subiri, kila ikianza mwezi wa Muharram utaona vitambaa vyeusi vikiwekwa katika maeneo ambayo kuna misikiti ya Shia katika hapa Zanzibar, mji mkongwe. Tuliona hilo likifanywa sana pita kiasi, kwa sababu kuyafanya kwa makubwa mambo yaliyopita na kuyashika kweli kweli. Waltisaqi bilquburi, na watu kwenda huko walikokuwa wamezikwa, yani watu kugandamana na kaburi, kulivamia kaburi, kuliatamia kaburi. Watu wanafanya haya, bali watu wanajichoma, wanajipiga, wanajijeruhi, wanamwaga damu. Dhiki ya nini ya akhi? Umepata wapi? Hivyo kama kuna nafasi hiyo, basi ingekuwa nafasi hiyo afanyiwe Mtume Muhammad salama. Kwa nini iweje mjukuu sahaba huyu afanyiwe haya? Hili ni jambo ambalo Sheikh Islam anasema, Ibn Taymiyyah anasema ni uzushi ambao umewekwa katika tukio hili la kuuliwa kwa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda. Hiyo ni dhambi na bida ya kwanza inayofanywa katika tukio hili katika mwezi 10 Ashura, watu wanafanya haya mambo. Ama athania, bida ya pili, Bid'atul farahi wasururi wa tawzi'ul halwa wa tawsi'ati ala al-ahli yawm maqtal al-Husaini. Kama tulivyoona misimamo miwili ya mwanzo, msimamo wa kwanza ameuliwa kwa haki, alipaswa kuuliwa kwa sababu amekuja kufarikisha umoja wa Uislamu, na yeye anakuwa asi kumkataa kiongozi. Kwa hiyo hawa bidaa yao ni furaha kubwa siku hiyo. Siku ya leo Husaini wanafurahi sana. Wanafanya mambo gani sasa? Kuwa na furaha kubwa. Bid'atul farahi wasururi ni bidaa ya furaha na shangwe kubwa wanalofanya siku hiyo. Wa tawzi'ul halwa, na kugeana halua, watu wanazana halua siku hiyo. Wa tawsi'ati ala al-ahli yawm maqtal Husaini, na kueneza kwa jamaa tofauti katika jamaa zao siku ambayo ameuliwa al-Husaini. Wanafanya mambo haya. Wakanatil Kufa biha qaumun minal muntasirina li ahli baiti, ilikuwa Kufa katika eneo hilo kuna watu ambao waliokuwa wakifanya nusura, kuinusuru nyumba ya Mtume Muhammad sallama. Wakana ra'suhumul Mukhtar, na alikuwa kiongozi wao katika jambo hilo na Al-Mukhtar ibn Abi Ubaidi, ni Al-Mukhtar ibn Abi Ubaidi Al-Mutanabbi'u Al-Kadhabu, ambaye huyu bwana alidai utume, tena ni muongo mkubwa. Wa qaumun min al-mubghidina li ahli baiti, na alikuwa katika jamii ya watu ambao walikuwa wakiwachukia sana katika watu wa nyumba. Wa minhum al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, na miongoni mwao ni al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wala turaddu al-bid'a bil bid'a, jamani, haijibu bid'a kwa kuleta bid'a. Wala turaddu albid'atu bil bid'a, haijibu bid'a kwa kuleta bid'a nyingine. Bal turaddu, bali bid'a inaondoshwa au inajibiwa biiqamati sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuisimamisha sunna Mtume Muhammad sallama almuwafiqa, ambayo iko sambamba likaulihi ta'ala, kwa tamko lake tukufu la Allah aliposema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wale ambao wanapofikwa na msiba basi husema inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hiyo ndio kauli yao wanapozungumza wale watu wanapofikwa na msiba, sio kuyafanya hayo ambayo yanafanyika, ima kuwa na huzuni uliopita mpaka, ama kuwa na furaha kwa kufa kwake, tuna furaha ambayo inakiuka utaratibu na sheria, hilo silo. Kwa hivyo hizi ni bidaa mbili ambazo zinafanywa yaumu Ashura, mwezi 10 Muharram, ambazo amezileta hapa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Zote hizi hazifai hata mara moja. Nini wajibu wetu sisi Waislamu katika siku hiyo au ndani ya mwezi wa Muharram? Ndugu zangu, hadithi ambayo iko ndani ya Sahihi Muslim, Abu Huraira anayezungumza anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, afdalu siyamu ba'da Ramadan siyam shahrillahi almuharram wa afdalu salati ba'da salati almaktuba salatu layli. Funga bora baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah wa Muharram. Kwa hiyo kwa kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonesha utukufu wa mwezi wa Muharram, na katika masiku ambayo salafu hadhi umma walikuwa hawafanyi mchezo kwa kuzidi zaidi kufanya ibada ni masiku ya mwezi wa Ramadhani, hususan masiku 10, lakini masiku ya mwezi wa Dhulhijja na masiku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Walikuwa sana hayawapiti masiku haya katika kukithirisha kufanya kheri kwa wingi sana.
Kwa aliposema afdalu siyami baada Ramadhani, funga bora baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siyam shahrillahi almuharram, ni kufunga katika mwezi wa Allah wa Muharram. Mwezi wa Muharram basi imewekwa hiyo hadithi. Anayezungumzia Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema Abdullah ibn Abbas, qadima al-Madina, Mtume salama aliwasili katika mji mtukufu wa Madina, fawajada al-yahuda siyama yawma Ashura, akawakuta Mayahudi wanafunga mwezi 10 wa Muharram. Mwezi huu 10 una matukio mengi, katika hayo kuuliwa kwa Al-Hussein ilikuwa ni mwezi 10 Muharram. Lakini pia kuna tukio jingine ambalo tuliona katika hadithi hii ilikuwa ndani ya mwezi wa Muharram. Kwa hiyo akakuta watu wanafunga katika mwezi Muharram, yani mwezi Muharram, mwezi 10 Muharram. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hii siku ambayo mnaifunga ni siku gani hii? Faqalu, wakasema hadha yawmun adhimun, hii ni siku moja kubwa sana. Anja Allahu fihi Musa wa qauma, Allah tabaraka wa taala amemwokoa katika siku hii Musa na watu wake. Wa agharaka Firauna wa qaumahu, na Allah tabaraka wa taala akamwangamiza Firauna na watu wake ndani ya mwezi 10 Muharram. Fasamahu Musa shukra, Nabii Musa alayhi salatu wasalam yeye akawa nafunga katika siku hii ya mwezi 10 kwa ajili ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo fanahnu nasumuhu, wanasema Mayahudi, sisi tunafunga siku hii kwa sababu Musa alifunga kwa sababu kumshukuru Mola mtukufu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema fanahnu, ama sisi, ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki na tunastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na tunastahiki katika jambo hilo kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hivyo fasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie wake akafunga mwezi 10 Muharram, akafunga yeye, na si kwamba alifunga tu, wa amara bisiyamihi, na akatoa agizo watu wafunge katika mwezi huu wa Muharram. Alhadith muttafaqun alayhi. Ndugu zangu, tukio la Musa kuokolewa na watu wake na Firauna ilikuwa mwezi 10 Muharram. Tukio la Allah kumwangamiza Firauna na watu wake ni mwezi 10 Muharram. Tukio la kuuliwa Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu arda ni mwezi 10 Muharram. Tukio la safina ya Nabii Nuhu alipoambiwa itengeneze, ilikwenda gota katika shatul bahari ikakaa, ilikuwa ni mwezi 10 Muharram. Katika siku na muda ambao Mtume salama amekuwa akihimiza na ye mwenyewe akifanya kweli kweli, ni tukio la kufunga katika mwezi wa Muharram. Ndio maana ikaambiwa afdalu siyami baada Ramadhan, funga bora baada ya Ramadhan ni siyamu shahri llahi al-Muharram, ni funga ndani ya mwezi wa Allah wa Muharram. Miongoni mwa sababu zake ni hizi Waislamu. Kwa hiyo Mtume alifunga mwezi 10 na akasema katika hadithi nyingine, la in baqitu ila alqabili La asumanna tasia, iwapo nitaishi mpaka mwaka unaofuata basi mie nitafunga 9. Yani ataanza 9 kwenda kwenye 10. Kwa nini? Hekima yake anajaribu kwenda tofauti na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wanaifunga hii siku. Sasa sisi tunastahili zaidi kwa siku hii. Kwa hivyo ili kwenda kinyume nao, basi yeye akaahidi kwamba atafunga 9 mwaka unaofuata. Hakudiriki mwaka huo, akafariki. Maana wanazuoni wanasema ni ipi sunna kufunga? Mtume hakufunga, lakini ni sunna, ni mwezi 9 kwenda mwezi 10 Muharram. 9 ukifunga ni sunna, kwa sababu ni kauli ya Mtume sama, ingawa kufunga lakini kauli kaitoa, kwa hiyo ukifunga ni sahihi. Ndio maana wanasema wanazuoni funga yaumu Ashura ambayo inazungumziwa fadhila zake ni kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Funga hii, namna ya kufunga iliyokuwa bora zaidi kuliko zote ni kufunga 9 na 10. Ingawa unaweza kufunga 10 yenyewe imekubalika, ina tatizo, Mtume kafunga. Au 10 na 11 unaweza kufunga. Sheikh Islam nani, Sheikh Islam Muhammad Uthaymeen anasema dalili zote kufunga, lakini bora zaidi ni 9 10, kwa sababu 10 alifunga Mtume na 9 ameahidi kwamba atakuja kuifunga. Kwa ukiliweza hilo basi pigie hesabu leo tukiwa tumeshaingia mwezi 28 mwezi huu wa Dhulhijja, tunakamilisha mwaka wa Kiislamu kwa mwezi huu, basi hesabu, angalia katika mwezi wa Muharram ni ipi 9 kwenda 10, ili uanze 9 kwenda kwenye 10 kuweza kuipata sunna hii. Mtume sama amekuwa akiagiza sana. Kwa maelezo haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipowakuta Mayahudi wakiadhimisha sana siku hii na wakifunga, na akawauliza wakampa jibu hilo, akasema sisi tuna haki zaidi na tunastahiki zaidi na ni kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume salama akafunga na akaamrisha watu wafunge na akaahidi kufunga mwezi 9 katika mwaka unaofuata. Hii inaonyesha wazi umuhimu wa sunna hii iliyokokotezwa na umuhimu wake katika kwa Waislamu kuitekeleza kwa mantiki hii. Sambamba na hilo, watukufu waumini, Abdullah ibn Abbas anasema yeye, ma raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawma faddalahu ala ghairihi ila hadha al-yawm yawm Ashura wa hadha shahr, yani Ramadan, kama alivyosema ile afdal siyami baada Ramadhani siyamullahi al-Muharram, siyam shahr lahi Muhammad, ni funga ya mwezi wa Allah Muharram. Kwa hiyo anasema Abdullah na sijapata kumuona Mtume salama akiwa na msisitizo na azma na jambo hilo akilipa kipaumbele zaidi katika kulitekeleza katika mambo ambayo yeye ameyafadhilisha isipokuwa siku hii, yani yaumu Ashura na mwezi wa Ramadhani, kama tulivyosoma hadithi hiyo tukufu. Na Ibn Hajar naye akasema hii inapelekea kuonesha kwamba afdal ayami liswaim baada Ramadhan, katika funga ukiacha Ramadhani, katika funga ambazo zina nafasi kubwa sana kimalipo, basi miongoni mwao ni funga ya Ashura. Kwa hiyo tutumie Waislamu nafasi hii na fursa hii ambayo Allah atakuwa ameturuzuku inshallah kuifikia, tutekeleze ibada hii ya funga, lakini tusiache kukithirisha wingi wa kheri katika masiku hasa ya mwezi 10 Muharram, masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Muharram, kama ilivyokuwa akifanya wema kwa ufahamu waliofahamu kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama shubha hizi mbili tuziepuke kadiri inavyowezekana. Kuungana na wenye huzuni kubwa katika siku hiyo ni kosa kubwa, tena ni shirki. Kwa nini unafanya hayo ukaacha sheria ambayo Allah ameweka ukafanya hayo? Ya maana ni kosa. Na ndio maana Mtume anasema ana bari'un minas salika wal halika washaqa laysa minna man latama al khududa wa shaqqa al juyub laysa minna. Ni kauli nzito, si katika sisi atakayepiga mashavu yake kwa sababu ya msiba na atakayechana chana nguo zake kwa sababu ya msiba, si katika sisi. Mtume anasema ana bari'un, niko mbali kabisa, minas salika wal halika washaqa, na anayepiga mazogo kwa sababu ya kufiliwa Na anayenyoa nywele eti kwa sababu kafiliwa, na anayechana chana nguo zake kwa sababu kafiliwa, niko mbali naye kabisa. Kwa maneno haya sisi tupige vita na tuepuke na tukimbie kwa namna yoyote kushirikiana na wale wanaoonekana kuwa na huzuni katika siku hii ndani ya mwezi wa Muharram. Sambamba na hilo, kutokuwaunga mkono wanaofurahia kuuliwa kwa Al-Husaini katika siku hii kabisa. Tuwe kati na kati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik.